Haleluya. Mama Assembly na wengine wako kazini. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Joshua Miheso, Mukhulumurwa Assembly hapa hapa.
Nadhani hii ndio ofisi ya hapa, hii assembly kuanzia kwa kijiji. Tukipatia tu na huyu pastor, kwa sababu unaweza kosa nafasi. Kama wewe ni pastor, anakukaribisha usimame. Kama wewe ni pastor, simama. Pastor wote wenye wako hapa, simameni, kujeni mbele, nawatambua ni watu wa maana, tusalimiane. Pastor mwenzenu ajue mmefanya nini, mmefika, si ndio? Na hata kuna wazee wengine wa vijiji pia. Huyu amesalimia pia, kuja, unatambulika, unatambulika, kuja mbele. Mbona mnaogopa? Kujeni mbele, nataka kila mtu asalimie ili tuone vile Mungu atatusaidia. Wewe ni mzee kijiji pia, umekuja kusaidia mzee kijiji mwenzako, sawa. Haya, wazee vijiji ni wangapi? Wangapi? Huyu ni wa wapi? Pastor? Nairobi.
Semeni haleluya. Semeni haleluya. Kwa majina naitwa Lidaywa, niko pastor mchungaji huko Nairobi Pwani Assembly. Mimi hata nimetoa msichana hapa, mzee amenipatia msichana hapa, singeweza kuja. Nipanda gari mpaka nikuje nizidishe mama. Ni hayo tu.
Huyo kwa niaba yao, mnasimama nyuma, Pastor Saus, what's the problem? Just come forward. Okay. Huyu ni pastor wa Mulundu Assembly. Huyu ni mzee kijiji wa wapi? Wirenyi. Huyu ni pastor Mpaka. Huyu ni pastor Wirenyi. Huyo ni mzee kijiji. Ningependa tukuje Saus, mbona unakimbia? Kuja mbele. Sijui kama kuna wale watatuongoza katika ibada ya kuweka mwili. Tuombee tu pamoja na hawa wachungaji, watatusaidia kwa hiyo kazi. Kujeni tupate maombi ili tumalize hii kazi, alafu Mungu atusaidie. Haya, one, you give the directive.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Siku hizi I'm very sharp, napenda tu hivi. Sasa wamama mtaangusha zile nyimbo mzuri, vijana mtafanya vizuri. Harun Injefu, nimependa kukuona from Kakamega County. Bwana asifiwe. Naona Harun Injefu nampenda sana, niliishi naye. So nataka niwabariki na kujeni hapa. Songeni pande hii kiasi. Kujeni hapa. Sasa muangalie mimi. Mkuja hapa. Niwabariki. Remo ni mnisubira ruswa. Pepo ambaye atafuata watu wa Mungu wakienda kumrudishia Mungu muumba wake ambaye alileta katika ulimwengu, mlivyosiondoa. Shetani ambaye atawafuata ndani mwa manyumba zao, anainuka, wanasema ni mama, kumbe si mama, ni shetani, mlivyosiondoa. Pepo mchafu ambaye atarudi kuinuka ndani ya boma hili akitoka katika nyumba ya kungojea parapanda za mwisho, wakisema tumeona mama, mlivyosiondoa. Yesu vilaiha. Saye Dada Nyasaye, Mwana Nyasaye, Roho Mtakatifu, Mfalme wa Israeli, hawa ni watu wako, watumishi wako, wako tayari kukurudishia mji uliyetuletea katika ulimwengu huu. Bwana, tunajua ulisema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi, siku za mama zimekatika. Amekuja kwako na mwili ndio huu, tunataka kuuweka. Hawa ni wale wanataka kuiweka, watabarikiwa. Kila mmoja apate amani, shetani apate kushindwa. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Basi hiyo ni kukaa tayari kwa sababu kazi imekaribia. Tuko na sub counties ambazo wamefika kwa ajili ya kusaidia mwenzetu hapa Tiriki East Sub County, mwenye amefiwa, Chief Minister wa hapa, sijui kama kuna ofisi yake, secretary wake wa hapa ako wapi? Wa hapa.